Wanamichezo wote tunakutana hapa siku kama hii ya leo. Wanasemaje? Maji yakiwa na kina kirefu usijaribu. Ndivyo kilichomkuta siku ya jana, mnyama akajaribu kuingia kwenye maji marefu akakwama. Nipo na MZEE Issa wa wananchi hapa, yeye atazungumza yake mengi ya kimichezo kuhusiana na mchezo wa jana. MZEE Issa, kwema?
Naam, kwema bwana, vipi hali mwanangu?
Salama.
Kwa kifupi, kwa mechi ile ya jana nikizungumzia, Simba alitaka kuja na matokeo. Simba alitaka kuja na matokeo, lakini mwisho wa siku kakwama. Kakwama kwa Pamba Jiji. Pamba Jiji walikuwa wamejipanga vizuri na wana kikosi kizuri. Jana naye kapata sare. Kama ambavyo sisi tulivyopata sare na wale TRA, na yeye kapata sare jana na Pamba Jiji. Kwa hiyo bado ana kibarua kikubwa sana cha kutufukuzia, kwa sababu tayari tushampita pointi 3. Na Jumapili ana game nyingine na hawa TRA pamoja, anacheza raundi ya pili, ya kwanza hajamaliza, lakini naamini kabisa kama hajafungwa atapata tena sare, sababu Simba hana kikosi kizuri, ana ujanja ujanja, ana kikosi kizuri, na bodi ya ligi ya TFF anamsaidia kweli kweli. Wewe huwezi ukacheza raundi ya pili wakati ya kwanza hujamaliza, ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini wamempanga acheze raundi ya pili wakati ya kwanza hajamaliza. Yote kwa yote tutajua Jumapili.
Lakini pila umeliona pila la fainali siku ya jana?
Mpira umeonekana yeye amejitahidi kiasi chake kadri ya uwezo wake, kwa sababu Simba hana uwezo mkubwa. Kakutana na Pamba Jiji waliojipanga vizuri, na angefanya sana angefungwa ile mechi. Mimi kwa kama bahati yake kutoa sare ameshukuru. Na ndio kama ulivyoona mwisho wa siku baadaye wanatoka mashabiki, mpira umekwisha, lakini wa mbali wa karibu wote wamebaki uwanjani, wanajua mpira hujaisha.
Kwa nini sasa?
Hali ishakuwa ngumu, wanafikiria uko mbele kukoje. Raundi ya pili ndio inaanza Jumapili upande wao. Pamoja raundi ya kwanza hawajamaliza. Lakini bado wanafikiria kwa sababu hawana kikosi kizuri. Timu yenyewe ungaunga mwana ile.
Bara la Simba ulioni mchezo wa jana?
Hakuna hawana balaa gani? Hawana balaa yoyote. Kama ingekuwa na balaa wangewafunga basi wale Pamba Jiji. Pamba Jiji ni timu ya kawaida kwa sababu Simba tumewafunga. Ni timu ya kawaida sana, lakini kakwama kwa sababu Simba anacheza kiujanja ujanja mechi zake. Huku akisaidiwa na bodi ya ligi na TFF.
Unasemaje?
Akisaidiwa na bodi ya ligi na TFF anacheza kiujanja ujanja.
Kwani hapo bodi ya ligi inahusikaje kuisaidia mnyama?
Sasa wewe mwenyewe uoni atachezaje raundi ya pili ya kwanza hajamaliza? Uoni kama huo msaada huo? Angemaliza kwanza raundi ya kwanza, alafu ndio acheze raundi ya pili. Sasa Jumapili sasa raundi ya pili ya kwanza hajamaliza. Na wao TRA. Uoni kama huo msaada anataka kusaidiwa ili awe bingwa?
Lakini kwenye mchezo wa jana wanasema nyinyi ndio mmewatuma Pamba, ni tawi lenu lile.
Pamba ule ni mpira wao, tawi letu vipi? Pamba ule ni mpira wao. Pamba wako bora zaidi kuliko ni Simba. Pamba wamecheza mpira wao. Na wangejilegeza kidogo tu jana wangepoteza ile mechi. Wana bahati. Wana bahati sana Simba jana.
Labda nini kiliwafilisha jana mnyama?
Hana uwezo. Yaani Simba kwa kifupi hana uwezo, anashinda kiujanja ujanja tu. Simba hana mpira wa kuifunga hata timu ndogo hana. Ila kiujanja ujanja tu kama unavyoona hivi. Anapangiwa raundi ya pili, raundi ya kwanza hajamaliza. Lakini Simba hana mpira, anatumia kama unavyoona marefa. Kuna mechi hapo imepita mpaka refa akafungiwa, mwenyewe umeona. Lakini sasa sisi hatuna cha kusema, lakini nakuhakikishia kabisa pamoja na mazonge yote, Yanga bado bingwa. 2026 Yanga bingwa. Na Yanga bingwa na Mtibwa kesho hatoki.
Yanga bado hatoki.
Hatoki kesho. Pamoja na majeruhi tulikuwa na wengi, lakini Mtibwa kesho hatoki. Tunamfunga tu. Mtibwa hana kikosi cha kumzuia Yanga. Mimi nakuhakikishia. Mtibwa hana kikosi cha kuzuia Yanga kesho. Kesho ushindi.
Kesho.
Kesho ni ushindi. Goli kuanzia 2 mpaka 3 mpaka 4 anafungwa Mtibwa kesho. Bila matatizo yote.
Kwa golikipa wa Simba umemwonaje siku ya jana?
Golikipa Simba ndo mita 60. Kafunga goli mita 60, mna kipa mle.
Sio shuti ndo lilomwa.
Mita 60 kafunga goli mita 60, kipa mle hamna.
Hamna
Yule kipa amalizi msimu, mimi nakwambia. Huu msimu amalizi yule kipa yule. Watamtungua sana, mita 60 kafungwa jana, mna kipa mle.
kipa lakini
Bora hata ungemwacha Manula wa watu. Manula sio anafanya vizuri sasa hivi Azam kule. Sasa umemwacha Manula, umeweka ile koti lile jana mita 60 kafungwa. Ili hata kama unakaa wewe ufungwi. Mita 60 utafungwaje golikipa bwana?
Lakini ilikuwa bunduki kubwa.
Bunduki wapi bwana, ile hata kwa ngumu unaipangua. Hamna kipa mle. Nia yake haidake. Sasa ile mashine ilitumwa.
Sio uzembe wa mabeki. Sio uzembe wa mabeki pale.
Hapo mabeki wameweka nani, wamezuia. Sasa beki azuie lile shuti unataka afe. Kuna maisha baada ya mpira. Kalikoba jua kipa huko atamaliza.
Kwa nini yeye afe sasa golikipa?
Kipa yenyewe koti. Na mpira si umepigwa mbali, itakuwa yeye ndio acheze hata kwa ngumi. Sababu yeye anatumia mikono. Sasa yule pale wale waliozuia pale, waliweka nani ile ya kuzuia, angeweka kichwa ile jana tungekuta maiti pale. Ile bunduki.
Mimi nakwambia angeweka kichwa pale azuie tungekota maiti jana pale.
Wanayanga wengi inaonekana mnafurahi sana kwa matokeo ya mnyama aliyopata siku ya jana.
Furaha tunayo, lakini tunategemea sana furaha tuipate siku ya Jumapili. Atoe sare tena au apoteze mechi, tutapata furaha zaidi. Ile jana tumefurahi sana, lakini tutafurahi zaidi Jumapili. Jumapili sisi Jumamosi tushinde kesho, na yeye Jumapili apoteze, hata sare wapate.
Wanasema mnapuliza puliza dawa nyie.
Wao ndio wanapuliza dawa. Watu wote wanajua wanakuja na madumu ya dawa ni wao. Hawachezi mechi mpaka wapulize dawa. Yanga sisi hatuna mambo hayo. Sisi tuna kikosi kizuri bana cha mpira. Sisi tumesajili watu. Sisi tumesajili watu.
Lakini mnaonekana wana Yanga wengi mkimlaumu kocha bwana.
Kocha hana matatizo yoyote. Wanamlaumu kocha hawajui mpira. Kocha hana shida yoyote. Kwa sababu mechi tunapangiwa back to back. Kocha unamlaumu vipi? Wachezaji wamechoka, wengine majeruhi. Kocha hana shida yoyote. Kocha yeye atamaliza msimu bila matatizo yoyote. Tuna kocha bora sana. Mpaka sasa hivi sisi tunaongoza ligi bwana. Hata ligi iko kesho, iishe kesho. Yanga bingwa, tuna wasiwasi gani?
Tunaona mashambulizi mengi yakiwa yanapungua, sio kama kipindi cha mwanzoni Yanga tunaijua sisi ya kushambulia sana, kupeleka moto kwa upande wa mpinzani.
Sisi tumetawaliwa na majeruhi na uchovu. Tumetawaliwa na majeruhi na uchovu, lakini kuhakikishie kesho Mtibwa anakufa. Mtibwa bila matatizo yoyote. Mtibwa anakufa.
Uoni ubora wa Mtibwa unaweza kuwakosesha nyinyi alama 3 ama pointi 1?
Mimi niliwahi kuzungumza huko nyuma, katika hivi vilabu vya ligi kuu hakuna klabu yoyote inaweza kumsumbua Yanga Afrika. Hakuna. Wataishia hivyo hivyo, wamejitahidi sana sare au mtu anakaa anafungwa.
TRA chupu chupu siku ya jana.
Hakuna, hakuna TRA mpira wake wa kawaida sana, hakuna. Na yule tunamsubiri yule, tunamsubiri.
Na inaenda mbali, wanasema shujaa wenu ndio Diarra. Hilo liko wazi.
Diarra si mchezaji tumemsajili, ndo kazi yake, goalkeeper ndo kazi yake. Goalkeeper asipofungwa ndo kazi yake. Sasa goalkeeper kama lile goalkeeper la Simba jana mita 60 anafungwa huyo kipa. Yule sisi ndio angekuwa Diarra kafunga goalkeeper tunamfukuza siku hiyo, tunamfukuza. Tunamlipa lake siku hiyo tunamfukuza mita 60. Unafunga goalkeeper mita 60.
Mbona Diarra anafungwaga yale?
Diarra afunge magoli ya kizembe kama yale. Wewe mwenyewe umeona. TRA walikuja wale kabaki ya striker na Diarra. Alichukua Diarra watoto wameona. Dunia imeona. Ndio kipa namna inatakiwa. Lazima umewekwa pale kuzuia na kudaka ili goli lisiingie. Katika ligi kuu hii hamna kipa yoyote anaweza kumzidi Diarra. Hakuna. Mimi nakwambia.
Sio kipa wa jana.
Wapi? Ule kipa kawaida sana.
Sio Aishi Manula.
Shimarula kipa wa kawaida sana. Haingii kwa Diarra.
Sio Kamala.
Hakuna Kamala. Kamala golikipa gani?
Msimu ulioisha Kamala ndiye aliondoka na clean sheet nyingi kwenye michezo mingi ya ligi kuu.
Ya, yuko wapi sasa hivi?
Yeah.
Unamuona?
Anaugulia majeruhi.
Ndio hana jambo. Hamna kipa mle. Hamna kipa. Tushamfunga sana. Hamna kipa mle Kamala. Hata huyo aliyemweka hamna kipa. Wewe kipa unafanya mita 60 unafungwa? Mita 60 unafungwaje kipa?
Kuna ongezeko la wachezaji pale Simba, kuna Innocent Eula pale Simba inaweka gumzo sana wakimfananisha na Pacome Peodoh Zouzoua, wakisema yule yuko bora kuliko hata Pacome Peodoh Zouzoua ameshuka daraja sasa.
Hao wote unawataja za Simba wote wale wachezaji wamekuja kama watalii tu. Hamna mchezaji huyo au la sijui hamna wachezaji. Wachezaji wale kama wamekuja kama wana muziki tu nakuja kutalii hapa Tanzania.
Wana muziki.
Kama wana muziki tu.
Lakini mwendo wao unaukubali.
Nikubali wapi, si wangeshinda jana? Wangeshinda jana. Kwani wote walicheza?
Haikuwa tu bahati yao siku ya jana.
Sio bahati, hawana timu. Uwe mkweli, hawana timu Simba.
Luemba sio kitu.
Kwani si alicheza? Hamna, kuna saka gani? Hamna kitu. Anaruka ruka tu mle uwanjani, hamna lolote. Hamna lolote. Anaruka ruka. Mimi nakwambia. Na yule.